Kuna baadhi ya mambo yashatuvunja imani sisi, yaani hatuwezi sasa. Kwa mfano, wasikilizeni hao masheikh wa Tanzania wanavyosema, hatuwezi kuwafuata sisi hata siku moja. Sikiza,
Kila mmoja kwa nafasi yake. Sisi leo Ahlusunna wal Jamaa Tanzania, katika takwimu zetu za mwezi mwandamo tunatumia kalenda iliyoandaliwa na Mashia.
sikia maneno haya. Tanzania wanatumia kalenda iliyoandaliwa na Mashia.
Na mimi binafsi ninaiamini kweli kweli, ninaingia katika Ramadhani na kutoka kwa mujibu wa kalenda ile.
Haya, wasikia maneno haya. Mtume asema tuingie katika Ramadhani kwa kuangalia mwezi mwandamo. Shekhe atamka wazi wazi, aingia kwenye mwezi wa Ramadhani kwa mujibu wa kalenda. Kalenda hiyo imetengenezwa na nani? Imetengenezwa na Mashia kwa mujibu wa itikadi yetu sisi. Hawa watu si Waislamu, dini yao ni ya Kishia mbali na dini yetu ya Kiislamu mbali. Sasa Amir Faridi, shekhe wangu wewe, usitumie nguvu kubwa ukaturudisha sisi katika masala ambayo hatulazimiki kurudi huko. Sisi hatuwezi kufuata msimamo huu wa mwezi mpaka uonekane hapa, haiwezekani. Mtu anaambiwa mwezi ushaonekana, asema rais kalala, mpaka rais amke. Rais kalala, mwezi ushaonekana, unaambiwa huko, asema sasa hivi rais kashalala, kwa hiyo hatuwezi kutangaza mwezi mpaka rais amke kesho apewe taarifa aidhinishe. Sisi hatuwezi kufuata hivi hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi ukionekana popote sisi tunafungua au tunafunga, wala hatuwezi kufuata watu ambao washatuambia wazi wanafuata kalenda, tena kalenda za Mashia. Hatuwezi kuwafuata sisi. Kwa hivyo sisi tubakie na msimamo wetu, usitumie nguvu kubwa Amir Farid. Na saa yangu tu bakia tu kusema kwamba wale msimamo wao ule na sisi msimamo wetu, basi imeisha. Fuateni kalenda yenu ya Mashia na sisi wacheni tufuate mwezi unapoonekana popote pale duniani bila ya ugomvi, bila ugomvi. Halafu pia huyu mufti wa Tanzania, hii kesi ni maarufu na iweka tena hapa makusudi ili kukuonyesha Amir Farid ya kwamba huwezi kutubadilisha sisi kwenye msimamo. Usitumie nguvu wala usilazimishe serikali ianze kushughulikia jambo hili, vikao nani na nani na nani. Sikiza mambo haya,
Siku moja ilitokea, nikwambie mheshimiwa, ilitokea ubabaishaji mpaka ikalazimika serikali kumwambia Mufti Sheikh bin Jumaa kwamba tangaza mwezi. Akasema jamani, mimi sijapata habari ya mwezi, hapana, tangaza.
sikia maneno haya. Yani serikali na wakati huo rais ni Mkapa, si Muislamu. Serikali inamwambia mufti tangaza mwezi. Mufti anasema jamani, sijapata taarifa mimi ya mwezi kuonekana. Anaambiwa tangaza mwezi. Yani Amir Faridi, wewe wataka sisi baada ya haya, halafu haya maneno si kwamba ya kusingiziwa, anazungumza mtu katika watu wenu wenye misimamo yenu, mufti anayekubalika katika nchi ya Tanzania, bado still wewe wataka sisi eti tufuate mwezi, msimamo wa kusubiri mwezi wa kuandama ndani ya nchi.
Kutoka mamlaka juu, katika ofisi za juu za juu kabisa huko. Nikisema juu mtakuwa mnaelewa nazungumza nini. Basi mufti kama mufti, yeye yuko chini ya mamlaka, lazima atii mamlaka. Akenda kwenye redio, waandishi wa habari wakaweka, akatangaza mwezi, jamani, kesho tunafungua.
Haya, hapa maelezo ni marefu, lakini nataka kutoa ushahidi tu kumwambia Amir Faridi usitumie nguvu kubwa kwa mambo haya na mengine mfano hayo. Sisi hatuna imani kabisa ya kwamba eti tusubiri mwezi mwandamo ndani. Hata ingelikuwa vitabu hamna vinavyosema watu wafungue na kufunga kwa mwezi kuonekana popote, sisi tusingelifuata hata siku moja mambo yanayoendelea katika hizi nchi zetu. Mshatutangazia wazi mnafuata kalenda za Mashia, na mshatutangazia wazi kwamba serikali wakati mwingine zinamwambia mtu tangaza mwezi, kumbe bado, alafu bado still imani zetu ziwe hapo hilo hilo. Alafu hamujasingiziwa, ni wenyewe wanasema huyu ni mufti wa Tanzania na huyu ni kiongozi mkubwa wa BAKWATA, Sheikh anaitwa Sheikh Jongo kama sijakosea. Sasa ikishakuwa ni hivyo, basi hakuna haja ya kutumia nguvu kubwa, hakuna haja kabisa kurudishana huko tulikotoka. Nyie bakieni na msimamo wenu na sisi tubakie na msimamo wetu.